Majina nani?
Naitwa Mniga Bwawe, lakini Instagram kwenye mitandao ya kijamii yote napatikana kama Niga the Boy.
Okay. Kuna tattoo ambayo tuliona ya marehemu Kim, msanii ambaye alikuwa ni mume wake, mke wake na Boshen.
Yeah. Yeah.
Na Boshen tumemuuliza akasema ni wewe ndio umeichora.
Yeah.
Labda sisi tunataka kufahamu kitu moja. Una historia gani na Kim mpaka kuchukua majukumu ya kuchora tattoo yake kwenye mwili wako, mtu ambaye hakuwa mwanamke wako?
Binafsi mimi kwanza napenda tattoo. Na tattoo nyingi kwenye mwili wangu, lakini kwa sababu tattoo nazifuatilia. So kuna aina mbili za tattoo. Kuna tattoo ambayo unachora kama urembo, mfano maua na nini na vitu kama hivyo, lakini kuna tattoo unachora as a memory. So mimi mpaka kufikia maamuzi ya kuchora tattoo ya msanii yani Haitham Kim, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi huko alikotangulia. Yule bwana alikuwa ni mwanangu sana. Kwanza kabisa ni shemeji yangu, lakini Haitham alikuwa ni mtu ambaye anaweza, yani anajua kuishi na watu, marafiki zake Boshen, wadogo zake, tulikuwa tukienda nyumbani, shemeji sina kitu leo, sielewi zile za hapa na pale bwana, da mimi nina hichi kidogo lakini tuishi humu, umeelewa?
Okay.
Lakini katika kitu ambacho nakikumbuka zaidi 2019, mimi ile corona ya kwanza ile mimi nilishawahi kuumwa kaka, na temperature yangu ilikuwa juu sana. So sikuweza kufanikiwa kwa bahati mbaya au bahati nzuri kwenda karantini. Lakini nakumbuka hata serikali ilikuwa inaongea, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli naye ametangulia, alikuwa anaongea kwamba tujitahidi kujifukiza na nini. So Kim alichukua yeye maamuzi ya kutumia power yake kwenda sokoni kunichukulia vitu hivi vya kienyeji kabisa kama malimao, tangawizi, nini, magadi, akanitengenezea dawa mimi. Sehemu ambayo nilikuwa na mimi nalala, nilikuwa nikilala hivi na sweat, jasho, siwezi kuhema vizuri kwa sababu ya corona. Lakini hawakunitenga. Yeye pia Boshen bro, ni wanangu sana, wana familia. Kwa hata alivyofariki Haitham, toka anaumwa nilikuwa nawasiliana na Boshen, ananiambia nilikuwa Dodoma. And then baada ya msiba nilipata taarifa ikiwa ni usiku, nilipanda lori nikaenda CBE pale Dodoma, kwa wanaoifahamu CBE Dodoma, usiku nikapanda lori nikasafiri japo kwa shida, lakini nilikuwa napenda nifike nimstiri ndugu yangu Haitham Kim.
Okay. Wewe umechukua majukumu ya kuchora hii tattoo kwa sababu wewe ni mshikaji, sio ndugu yako, na pia hata yes, unaweza kaja kutokea labda wewe ukaja kupishana naye, labda ikatokea ukafuta tattoo yake na kama
Yeah. Sio ndugu yangu, ni mwanangu. Yeah. Okay, ukizungumzia hilo ni wengi wananiuliza kuhusu kwamba kwa nini yani unaweza ukachora tattoo afu ikaja mtu akakuzingua. Kwa kifupi, tattoo yoyote, tena hii nawaambia hata Watanzania wenzangu, kwa yoyote anayeona yani mimi nimechora tattoo, mimi nachora tattoo kwa mapenzi. Yaani kwamba hata nije nizinguane na, kwa sababu sisi as a human being, sisi ni wanadamu, tofauti zipo, lakini tattoo yangu yoyote siwezi kufuta nikichora.
Tusha
Yaani unaweza kujiuliza kwa nini sijamchora baba yangu, kwa nini sijamchora nani?
Unasikia bro, sorry.
Yeah, man.
Mwana wa mchizi huyu ana tattoo ya Nyerere, ana tattoo ya Mandela,
Mimi na tattoo nyingi, na tattoo ya Nyerere,
tutaichukua
ana tattoo ya Chibu, Diamond Platnumz, ana tattoo ya Rango.
Diamond,
Ina maana Rango.
ya yangu nini?
Rango animation maarufu sana duniani hapa.
Rango ni katuni moja hivi maarufu sana, animation fulani. Ina maana umeona hizi tattoo hizi? Ina maana hawa watu wote hawajui. Alafu kawachora.
Hata Nyerere alishafariki ila nilimchora.
Okay. Wewe ni mtu ambaye huyu alikuwa ni mkeo wa ndoa, umekaa naye miaka zaidi ya miaka 10, umesema 12.
Yeah, yeah. 12.
Yes. Huyu ni mtu ambaye sio ndugu yako, si ndio?
Yeah, man. Yeah.
Hii tattoo I think umemchora wewe pia. Unamruhusuje mtu kuchora tattoo labda ya mtu ambaye sio amehusika na huenda wewe huna tattoo yake?
Kwamba mke wangu mimi alikuwa ni mwanamuziki. Watu kibao walikuwa wanamjua tuseme.
Kuna mashabiki wengi
Kuna mtu anashikwa na kitu the way anavyofeel. Yani kuna mtu anasikia uchungu the way anavyosikia uchungu wake.
Yep.
Kwa hiyo alichokifanya huyu, mimi so huyu tu. Kuna watu kibao mimi wamenitafuta DM yangu mimi. Wanataka kuchora achana mwanaume hadi wanawake. Wanataka kuchora tattoo ya Haitham.
wanataka kuchora tattoo.
Yeah man. So huyu naweza nikakuonyesha pia, yani vithibitisho ninavyo.
Okay.
Ina maana hadi mtu anakuchora, ina maana ana love na wewe, labda kuna kitu ushawahi kumfanyia kwenye maisha yako.
Okay.
Tattoo sometimes so urembo tu, sometimes ni kumbukumbu.
Okay.
Yeah.
Wewe Boshen, wewe una memory gani ya mkeo?
This one. Hii tattoo nimemchora before hajafariki.
Okay.
Yeah, Haitham.
Okay.
Before hajafariki, afu siku hiyo nimeenda kumchora, ilikuwa ni surprise, afu sikumwambia hata kama naenda kumchora. Nimetoka zangu home nikaenda sehemu, akasema da, na tattoo nyingi sana mwilini kwangu. Hebu ngoja nikuchore bibi wangu. Na tattoo pia ya mtoto wangu ambaye amenizalia. Kwa nini nimemchora mtoto wangu? Kwa nini nimechora watoto wangu? Au kwa nini nimemchora mamangu? Kwa nini nisimchore Kim ambaye amenizalia?
Sawa, kabla brother hapa hajachora tattoo ya Kim kwenye mguu wake, mlishirikiana kimawazo, kwa maana kwamba ulimuuliza kwamba uko tayari kutoka moyoni mwako au tu kwa sababu nilikuwa ni familia basi bana basi wewe ulikuwa mke wangu nikuchore?
Niongelee.
Unaweza kumwambia mchizi mwanangu hadi nimemchora tattoo hii.
Yeah.
Muulize imechukua muda gani?
Nachukua muda. Wewe nikwambie kitu mwanangu.
Kwamba unataka ujifikirie.
Hii tattoo hii. Huu ni mwanangu sana, anachora tattoo, sawa. Lakini Boshen, kama wewe ni mwana mpaka ifike stage ya kuchora tattoo, yani ile kwamba tunachora, kwanza huwaga inachukua muda sana.
Yeah man. Yeah.
Mimi naongea kwa sababu niko naye close huyu mwanangu way back, yani tumetoka mbali, yani we came long way. Kwa wakati nataka kuchora tattoo nakumbuka baada ya 40 nilimwambia mwanangu, umeona kuna t-shirt tuliziprint za msanii Haitham. Kwa hiyo nikamwambia umeona hii t-shirt, tena hiyo t-shirt mwanangu alinipa kwa heshima, yani kwamba mwanangu katika hizi t-shirt hizi hem chukua hii. Nikamwambia umeona hii picha hii, mimi nakuja kuichora. Akaniambia kweli hivi hivi kama unavyouliza. Nikamwambia kweli, kwa sababu mimi nimemchora Mwalimu Julius 1999 alifariki, yani mimi nilikuwa mdogo. Umeelewa? Lakini nilimchora kwa sababu ni freedom fighter, mpambanaji.
Kwa nini umemchora?
Mimi napenda wapambanaji. Yaani watu ambao wanapenda maendeleo. Mimi na wewe leo hapa unapata uhuru wa kunihoji kwa sababu Mwalimu Nyerere alipambania uhuru wetu, si ndio? Na hakuna asiyejua kwa Watanzania basi tu. Hivyo. Mandela Nelson aliingia mpaka jela yama.
Umemchora pia? Umemchora Mandela?
Yama. Aliingia mpaka jela.
Wewe una tattoo ngapi za watu?
Tattoo za watu mimi nilizonazo, yani kuna majina ambayo ni ya nataka picha.
Nataka picha.
Picha ninazo kama almost kama 5 hivi.
Tatu.
Nani na nani na nani?
Kuna Nyerere na Diamond Platnumz na Mandela na Haitham King.
Nyerere, Mandela na Haitham.
Okay, sawa. Tufanye hivi.
Zote hizo pia amezitoa Boshen, sio?
Na hujamlipisha?
No, mimi nimechora Haitham.
Zipo ambazo nimechora kwa watu wengine, ma artist wengine, lakini zipo ambazo tattoo zangu amezichora Boshen.
Okay, sawa. Umemlipisha tattoo yote?
Kwa heshima alichokifanya huyu mwanangu sikuweza kumlipisha, sina nguvu ya kumlipisha hiyo tattoo
Okay.
Kwa kiukweli
kwa heshima ya mke wangu.
Sawa.
hajanilipisha.
Wewe I think tutapiga story vizuri baadaye sisi na wewe. Sawa, ngoja tumalizane na jamaa kidogo. Tulia hapo hapo tu. Boshen, huyu alikuwa ni mkeo. Amekuachia vitu vingi sana, amekuletea zawadi ya mtoto. Pia amekufungulia milango.
Yeah.
I think wewe kujulikana kwa watu wengi pia umepitia Haitham.
Kumpitia yeye, yes.
Ni kitu gani ambacho wewe umepanga kukifanya kuwa kama memory kwa aliyekuwa mke wako? Kwa mapenzi tu?
Yani kwa upendo ambao nao kwa mke wangu ni kwamba nitahakikisha mimi mwanangu hataishi maisha ya shida kama yeye alivyokuwa na wish, kama yeye alivyokuwa anatamani kwamba hivi mfano siku nikifariki mtoto wangu ataishije. Nataka ni yani popote alipo, nataka nimhakikishie kwamba mtoto wetu ambaye tumezaa naye hatapitia maisha ya tabu, nitapambana vyovyote inavyowezekana.
Okay. Mimi naamini kitu kimoja Boshen. Haitham alikuwa na nyimbo ambazo zingine hazijatoka, ziko studio kwa producers na nini.
Yes. Yes. Yes.
Hizo project unazisimamia, najua zipo. Je, utaratibu wake ukoje? Hilo la kwanza. Utajua namna ya kujibu. La pili, mapato yanayoingia kupitia nyimbo zake unayarun vipi?
Yeah.
Na labda maagent ambao unasimamia mnawasiliana nao vipi?
Yeah. Utaratibu kwa hivi kwamba unajua wanamuziki wote wanaofanya muziki kwamba wana distributors, watu wanaosambaza kazi zao. Kim naye alikuwa mmoja wapo katika hao watu. Kwa hiyo kazi zake zote zipo kwenye mikataba, na the way nyimbo zinavyozidi kutoka ni kwamba ni kazi ambazo zipo kwenye mikataba yake, na mapato yote yanayoingia yanaonekana.
Okay.
Mtu ambaye anaijua COSOTA, ambaye amesajiliwa COSOTA au BASATA atakuwa anaelewa hichi kitu. Ukiwa ni marehemu unakuwa wewe ni mfano wewe ni mwanamuziki, ukienda kujiandikisha COSOTA au BASATA, kuna sehemu, kuna kipengele cha marehemu, ukifariki labda atakayesimamia mali zako.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo katika vile vipengele vile vyote vile, mtu ambaye atakuja kusimamia mali zake za msanii wangu mimi ni mimi na mtoto wake. Yaani mimi ndo niko hapa na mtoto wake. Ina maana mtoto wake ni mimi.
Okay. Okay.
Ina maana mapato yote yanayoingia kwenye muziki wake ni ya kwangu. Ina maana nikiwa baba mpumbavu ndo nitayatumia mimi ninavyotaka, au sio?
Okay.
Lakini kama baba ambaye anajielewa nitatumia the way inavyotakiwa hiyo.
Okay.
Lakini katika yale mapato yanaingia, unaona bana, mwezi huu umeingiza kiasi hiki, mwezi huu umeingiza kiasi hiki, na hivyo vyote ni kwamba ni akili yangu mimi, nitumie mimi au nitumie mimi na mtoto, au sio bro?
Hatuna mtoto. Okay. Okay, kwenye ngoma
Zote, yani nyimbo zake zote zinavyotoka.
zipo studio
Ana nyimbo nyingi sana bro. Ana nyimbo, yani simu yangu iko hapa, yani ana nyimbo sio chini ya nyimbo 80 90 ambazo hazijatoka.
na zinatokaje utaratibu wake?
Utaratibu mimi sasa hivi ni kwamba kila mwezi nitakuwa naachia nyimbo zake. Nimetoka kuachia nyimbo mwezi uliopita, nitaendelea kuachia nyimbo zake kila mwezi.
Okay. Okay.
Yeah.
Boshen, ushirikiano wa Haitham na wasanii wenzake ulikuwa ni mkubwa. Ukweli huo tusipinge. Walikuwa na ushirikiano na wasanii walikuwa wanafanya vizuri sana. Wasanii kushirikiana na wewe sasa hivi vipi?
Wasanii wengi cha msingi, yani washikaji wengi, wasanii wote mimi ni washikaji zangu, wengi sana washikaji zangu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi nao, kama tutashirikiana tutaendelea kushirikiana.
Okay.
Okay, sawa, kwenye hilo swali labda mimi niliulize kwa njia. Kuna ule msimu ambao wanasema kwamba pata matatizo ujue rafiki yangu wa kweli ni yupi.
Ujue rafiki yako.
Na imani pia kwenye hili pia Boshen kuna namna ambavyo umechuja. Si hatutengenezi hapa ubaya, yani kuna vitu ambavyo pia labda vifunza kwa namna moja ama nyingine kwamba nilipata matatizo bana, watu fulani ambao pia walikuwa front. Changamoto ilikuwaje kwenye ulipopata matatizo baada ya kuondokewa na mke wako na nini? Uliangalia kwenye engo hiyo
Ulichuja.
Changamoto ilivyo hapa ni hivi kwamba kuna mtu anataka uishi kinafiki naye, unaishi naye kinafiki. Kuna mtu anataka uishi naye real, utaishi naye real. Kwa hiyo mimi wote hao nitadeal nao wote vizuri tu. Wewe ulininafikia, nitakunafikia na mimi. Ulinitendea wema, itafika muda tutatendeana wema. Ndio maisha yanavyotaka hivyo sasa hivi. Lakini sasa hivi huwezi ukaniambia kwamba nilipata matatizo ukufanya chochote afu ukataka wema wangu au ukataka chochote kutoka kwangu, itakuwa ni uongo bro. Mimi nitafanya the way maisha yanavyotaka. Nataka uongo, nitakuletea uongo, nataka ukweli, nitakuletea ukweli.
Sawa. Nice one, imekaa sawa.
Yeah, bro. Yeah.
Labda tuko mwishoni tunamalizia malizia Boshen.
Yeah.
Tuingie sasa kwenye kazi yako kwa sababu hatuwezi kuja hapa ndugu yangu Roger tusiangalie tuzungumzie kazi ya ndugu yetu ambao anaifanya.
Yes, kabisa, kabisa. Yeah, man. That's a big deal, yeah, man.
Yes. Kwa hiyo tunataka tufahamu kidogo Boshen, the way unavyochora watu tattoo, bajeti zako zikoje, na je, yani wateja wako ni wa aina gani? Tuzungumzie biashara yako kidogo.
na watu wanakupataje? Tukiachana na hii mitandao ya kijamii, wengine wanatamani hata kukupigia simu wakati mwingine.
Yes, yeah.
Bajeti zangu mimi ni za Watanzania. Unajua kuna watu wanachaji vitu kutokana na dola. Unajua nishaenda Zanzibar, kakuta watu, unajua Zanzibar kuna watu hawachaji vitu kwa hela ya Kitanzania, wanakuchaji kwa dola.
Yeah.
Hata hapa Bongo kuna watu wanakufanyia vitu wakuchaji kwa hela, wanakuchaji kwa dola zile.
Yeah, wapo eh.
Kwa hiyo mimi bei zangu mimi za Kitanzania kwamba tattoo hii, tattoo yako mfano kama ni ya 100,000, nitakwambia ni 100,000. Mimi nakuchaji kutokana na mchoro ambao unautaka wewe.
Okay.
Yes. Mimi ila naanzia tattoo zangu 100,000.
Okay.
Yes.
Ya thamani kabisa mpige.
Ya thamani sasa, thamani inaongezeka kutokana na kile kitu ambacho unakitaka wewe.
Uishe kuletewa tattoo kashindwa kuchora.
Nachora zote bro.
Eh.
Zote nachora.
Mimi nataka kufahamu kitu moja. Wewe ndio uliwachora Kajala na Harmonize tattoo.
Yes, yes. Ile K na Q, Q, C,
It's Kajala na H. K na H.
Yeah, of course ile tattoo baada ya kuichora unakumbuka vizuri zilitokea misunderstanding kati ya Harmonize na Kajala, zikafutwa zile tattoo. Na wewe pia ulishiriki kwenye kuzichora. Je, ulishiriki kwenye kuzifuta vile vile?
Nilipigiwa simu ya kuifuta tattoo moja.
Ipi?
Nilipiga simu ya kufuta tattoo moja, lakini hatukufikiana kwenye makubaliano ya bei, nikaiacha, ikafuatwa sehemu nyingine.
Kajala au Harmonize.
Yoyote wawili wale, kuna mmoja si
I think hivi walifuta waliongeza kitu pale.
Walipigwa ua pale.
ndo tunaongezea kitu, kuna mmoja kufikia bei yangu nikabwaga, akaenda kufuta sehemu nyingine, ikabadilishwa.
Eh. Sawa. Bei zake ni shilingi ngapi kwa moja?
Wale wawili wale.
I think ndio expensive sana, eh?
Sio sana. Ndio maana nakwambia mimi nafanya tattoo Kitanzania.
Mm.
Haijalishi ni nani, bei zao ziko kwa kawaida. Yes.
Sawa, wateja wengi unawafuata au wanakuja kwako?
Mimi sasa hivi, kwa sasa hivi nina ofisi Masaki, na ukitaka nikufuate pia nikufuata popote unapotaka nikufuate. Unachogharamia wewe ni mimi kunifikisha hapo ulipo.
Masaki sehemu gani ofisi gani?
Masaki ofisi yetu iko maeneo ya Choma Hut.
Choma.
Yes.
Okay. Na mtu afike direct mpaka pale.
Direct pale.
Mtu
Ukifika Choma Hut ndo hapo hapo ofisi yangu ilipo.
kuna simu labda mtu anataka kukupigiaje hapo.
Simu ipo. Kama kuna mtu anataka kunicheki aje kwenye Instagram yangu, natumia NIITEBOSHEN.
Instagram yako sana sana.
Naamini watu wengi mnanijua sasa hivi.
Yeah.
NIITEBOSHEN, pale kwenye bio yangu pale kuna maelekezo yote ya kunipata.
Okay. Mali.
Sawa, Boshen, mimi nataka nichore tattoo hapa ya shemeji yako. Unanishauri?
Ndio unacheka Boshen. Au muongo huyo?
Nataka nichore jina hapa la shemeji yako.
Sikiliza.
Unanishauri?
Ukichora jina la shemeji, kichore kijina fulani hivi kidogo, alafu tunakuja kukibadilisha baadaye. Najua mtagombana tu. Mtaachana tu.
Mama unachora hata kubwa.
Eh, Boshen, una chochote labda ya kumalizana na Tanzania?
Bi mkubwa hata kubwa.
Sema chochote?
Bana, mimi nashukuru sana Watanzania walinisapoti kwenye matatizo. Wao walinishika sana mkono kwa sababu kuna muda niliomba msaada kwa Watanzania.
Yeah, sure.
Mimi naheshimu sana kwa chochote walichochangia kwenye maisha yangu.
Okay.
Nashukuru sana sana.
Okay.
Yes.
Sauti nzuri.
Nashukuru mzee.
Love.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.